Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Machinga, karibu sana kwenye kijiwe chako pendwa cha burudani. Tunazungumza masuala tofauti tofauti kuhusiana na burudani ya muziki na michezo tofauti tofauti. Leo niko na Njozi Planet. Ni vingi ambavyo nataka nikwambie kuhusiana na Njozi, lakini ni story ambazo ziko nyuma yake, watu waliomzunguka na watu ambao wamefanya mpaka Njozi Planet amekuwa hapa, zimenivuta na kutaka kuzungumza naye ili niweze kufahamu ni vitu gani ambavyo sisi hatuvijui na wewe hauvijui, lakini ukivijua vitakuvutia zaidi. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa John Mwonga.
Kama ulivyosema hapo awali, mimi naitwa Njozi Planet. Ya mimi ni msanii, naweza kusema nikisema msanii ina maana kuna mafungu. Ni msanii wa music, pia ni msanii wa industry ya movie. Ya nikizungumzia katika music nazungumzia kundi la Wabeshi, ni msanii wa muziki wa kutoka kundi la Wabeshi. Ya hivyo, ya.
Okay. Umesema Njozi ni msanii wa muziki kutoka Wabeshi. Katika moja ya makundi ambayo tulikuwa tukiyatizama kama yanakuja kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye industry ya Bongo Flava ni pamoja na Wabeshi. Na wewe ni moja ya wasanii kutoka kundi la Wabeshi. Kwa watu ambao wameshapata bahati ya kusikiliza baadhi ya kazi za Wabeshi, watakuwa wamebahatika pia kusikiliza mziki mzuri sana.
Yeah, sure.
Ila kuna baadhi ya watu wanahoji, toka mtoe ngoma nadhani ni miaka 3 sasa hizi kama sikosei, toka tuwasikilize, miaka 2, Wabeshi iko wapi?
Miaka miwili.
Wabeshi imekufa?
Siwezi nikazungumza katika swala zima la Wabeshi kufa kwa sababu Wabeshi ipo na itaendelea kuwepo. Kama kutakuwa na vifo basi itakuwa ni vifo vya wasanii ndio watakuwa wapo ndani ya Wabeshi, lakini Wabeshi kama Wabeshi still bado itaendelea kuwa Wabeshi. Kwa hiyo nikizungumzia katika swala zima la kazi ile inaitwa mipango mikakati.
Mipango mikakati.
Pia katikati kuna vitu vilitokea tu ambavyo vimesababisha ifikie hivyo. Unajua katika wengi kuna mengi.
Okay.
Katika wengi kuna mengi, tena mengi sana. Inaweza kawa labda wewe unaamua kujivuta kwenda hapa, lakini kumbe mwingine hataki kufika kule mnapotaka kwenda, yeye anaona alipo hapa ndo sawa. Unaona? Kwa hizi ni vitu ambavyo vinakuaga ndani ya watu wengi. Naweza kusema hivyo. Yeah.
Okay. Naweza nikasema swali langu lilikuwa liko mbele sana kuliko kitu ambacho nataka kukijua. Kwanza, kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi, anaweza kawa amesikia kwa mara ya kwanza kuhusu Wabeshi. Kwa watu ambao wana bahati kama mimi kuzifahamu ngoma nzuri na kazi nzuri, watakuwa wanaifahamu Wabeshi. Wabeshi ni kundi ambalo lilikuwa linaunganisha nani na nani na nani ambaye alikuwa yuko behind all of that?
Labda kwanza kabla ya huko nikwambie, yani Wabeshi ni tafsiri ya Wabeshi ni watu wapiganaji, wahangaikaji, watafutaji. Ndio maana nzima ya neno Wabeshi. Wabeshi ni kundi ambalo founder wake au nikisema CEO wake ni kaka mkubwa Feruz, au unaweza kumuita Kize Master. Yeye ndo founder, yani yeye ndo kila kitu kwenye Wabeshi. Aliamua kutengeneza kundi hilo akiwa na maana na sababu zake ambazo alituelezea kwamba bana, mimi nataka nitoe vipaji vingine kutoka hapa peleka sehemu nyingine. Yani hiyo ndo yani huyo ndo kila kitu kwenye Wabeshi.
Wabeshi.
Yeah.
Ndo baba wa Wabeshi.
Yani huyo ndo baba wa Wabeshi. Kama sisi tuna wajukuu pia tunao nyuma yetu, pia yeye ndo babu wa Wabeshi vile vile.
Wabeshi, labda hilo kundi ambalo limeanzishwa na Feruz, ambalo limesimamiwa na Feruz mpaka limefika hapo, lilikuwa linawaunganisha wasanii wangapi kwa ujumla?
Wabeshi mimi naweza nikasema ni kama Wabeshi ni tuseme ni niite kama sijui niite sijui jopo, yani kama jopo fulani lina kila kitu ndani yake. Lina wasanii Wabeshi, kuna madesigner Wabeshi, kuna mavixen, kuna mamodo, yani kila ambacho unakijua kiko kwenye industry ya music Wabeshi wapo, wanapatikana. Lakini ukizungumza wasanii wa music kwa Wabeshi walikuwa ni watano tu.
Watano.
Ni watano ambao wanafanya music kwa Wabeshi, lakini hao wengine wote zaidi watu, yani watu wengi sana hadi Kenya huko wapi wapo Wabeshi.
Okay.
Ni watu wengi sana yani ukijumuisha kwa ujumla, lakini kwa waimbaji wanaowakilisha mziki ni wasanii watano ambao nikiwepo na mimi pia.
Ni watu wengi. Okay. Toka miaka 2 ambayo tumezungumzia Wabeshi hamjatoa project ya pamoja yoyote, watu hawajasikiza kazi nyingine mpya kutoka kwenu. Labda katika nyie wasanii watano, kwa wale ambao wanaigiza wanaofanya nini, kuna solo project yoyote ambayo imeshatoka mpaka sasa hivi?
Solo ambayo inanihusu mimi,
Wewe pia labda kwa mwenzio, kwa yoyote ambaye anatoka Wabeshi.
Kamkubwa ana solo project ambazo ameshafanya. Ana kazi zake binafsi ambazo anatoa, pia anafikiria kuendelea kutoa. Nadhani ndo sababu pia pale hadi tulikutana na Chameleone, kwa sababu kuna mikakati ambayo anaipanga kwa ajili ya kazi zake. Solo project za msanii moja moja zijatoka, nadhani hiyo inatokana na changamoto zetu binafsi. Hatukuwa na utulivu. Yaani kiujumla mimi nadhani sisi wasanii wake hatukuwa na utulivu. Lakini Blaza alikuwa na malengo mazuri, malengo makubwa ya kutufikisha sehemu fulani. Wasanii wenyewe binafsi hatukuwa na utulivu. Hilo lazima niweke wazi. Hatukuwa na utulivu ambao unaweza kutusababisha tutulie, tufanye yale malengo ambayo yako mbele yetu. Hivyo tu.
Ukaenda sawa.
Ila mimi binafsi na kazi zangu ambazo pia nimerekodi. Nimeshafanya kazi na maproducer tofauti akiwemo ndugu yangu wa damu kabisa Jini X66. Kwa hiyo ni mikakati ambayo naipanga nianze ku release ngoma zangu.
Taratibu taratibu.
Yeah.
Okay. Umezungumza hapa kuhusiana na Chameleone. Mpaka umesema mpata nafasi mnaenda mnakutana na Chameleone, it means kwamba wewe bado na Feruzi mko jirani zaidi, mpaka ameweza kuendelea kukuweka karibu na kukutanisha na watu wake wa karibu, wasanii wakubwa, kukuintroduce sehemu tofauti tofauti.
Tuko close, yeah. Sure.
Labda unaweza kwanza ukaturudisha nyuma kidogo, uhusiano wako wewe na Feruzi ni namna gani mlikutana mpaka mmejikuta yo unaweza ukafanya kazi Wabeshi?
Kamkubwa mimi nilikutana naye mikoani. Alikuja kwenye show zake. Akanisikiliza, nilipokutana naye hotelini alipofikia pale, sikujibana. Nikamfanyia ambacho ninacho.
Mikoani unamaanisha mkoa gani?
Ilikuwa ni Singida. Ilikuwa ni Singida, alikuja kwenye show zake, alikuja kwenye show. Mimi nikakutana naye hotelini, nikamwambia brother bwana, na jambo na mimi na kitu ambacho naweza nikafanya. Kwa hiyo naomba unisikilize. Ni brother ambaye mwenye roho nzuri, tofauti, sidhani kama watu wanajua hilo, lakini ni kaka mkubwa ana roho fulani, ukimwambia jambo yuko radhi kukusaidia. Kama ana uwezo wa kukusaidia anakusaidia, hana shida. Akaniambia sawa, lakini naomba nisikilize kitu ambacho umekirekodi. Anapenda hivyo, yeye hapendi asikilize live. Bahati nzuri nilikuwa na kitu ambacho nimeshakifanya. Kwa hiyo nika play, akasikiliza, aka appreciate, akakubali. Akasema sasa mimi nitakuita da, utafanya kitu. Sikujua kama da tayari alishaandaa kundi. Baada ya kuniita da, nimefika da, akanikutanisha sana ndugu zangu. Bwana sasa wewe hawa ndo ndugu zako, akanitambulisha pale, tumefahamiana. Basi nikawa ni mmoja kati ya wabeshi.
Team.
Yeah. Hivyo ilikuwa ni naweza kuona kama ni ngumu, lakini pia nadhani Mwenyezi Mungu mwenyewe huwaga ana sababu za kumuunganisha mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Yeah.
Okay. Kwa muda ambao umekuwa uko jirani zaidi na Feruzi, unaweza ukawa unafahamu vitu vingi zaidi kuhusiana na yeye. Mitaani, namna ambavyo watu wanamtafsiri Feruzi, unasema ni mtu poa sana, anasaidia na ameshajaribu kuwasaidia Wabeshi kwa namna yake na nia yake ni nzuri. Mtaani wanamtafsiri Feruzi kwa namna tofauti tofauti. Kuna kipindi wameshamzushia vitu vingi sana kuhusiana na yeye. Kuna muda wanasema anavuta madawa, kuna muda wanamzungumza vibaya kuhusiana na muziki wake. Yaani kila mmoja anazungumza vile ambavyo anamtaka kumzungumza Feruzi kama msanii. Wewe kama mtu ambaye umeshaishi na Feruzi, unamfahamu vizuri, unafahamu namna ambavyo yeye alivyo, unaweza kumtafsiri Feruzi kama mtu wa namna gani, na haya maneno ambayo wanamzungumzia waga yana muathiri yeye kwa namna gani ambapo mkiwa jirani naye pia?
Bro, mimi nikwambie kitu kwamba kama hujawahi kukaa na mtu, pia niwaambie hata watazamaji, kama haujawahi kukaa na mtu hata siku moja, au wala kama hujawahi kukutana na mtu, usije ukabeba story ya kuisikia kama ilivyo na kwenda kupeleka sehemu zingine, kwa sababu utakuwa na spread kitu ambacho wewe unaweza ukaona ni sahihi kwa sababu umesikia kwa mtu ambaye nadhani unaweza ukasema labda unamuamini, lakini kumbe sio sahihi na unapeleka sehemu nyingine. Mimi mwanzoni pia nilisikia vitu kama hivyo na nilikuwa tayari nimeshaamini kwa kuaminishwa na baadhi ya watu ambao wananiaminisha hivyo. Mwingine yuko serious kabisa. Yani kwamba hivi, oh, yule brother mteja labda ndio maana sasa hivi kwenye muziki wake ana drop sijui nini.
Kumbe kuna vitu viko behind ambavyo watu havijui. Unaelewa? Yule kaka mkubwa mimi nimekaa naye kwa muda mrefu. Vitu ambavyo nimevisikia hakuna hata kimoja ambacho anakifanya. Sijui mteja, sijui nini anakula unga, hakuna hata mtu huyu. Kwanza mimi sipendagi kwanza hata nisikie interview inazungumzia katika swala zima la mambo ya mambo ya uteja. Kama tunazidi kumconfuse hivi, unajua unamchanganya mtu katika kitu ambacho sio chake, sio chake afanyi, alafu mnamuingizia kitu ambacho nyie mnahisi, yani mnahisi tu.
Afanyi kabisa.
Yani mimi nadhani watu waachane na hilo, wamjue kwanza, alafu ndo asungumze kwa wale wanayomjua. Unaelewa? Yule huwezi amini kama mkubwa hata sigara haitumii. Sigara hii unaijua wewe hii. Sigara hizi avuti yule pale. Mimi nimekaa naye almost zaidi ya miaka kadhaa sasa. Pombe hii unaijua wewe yule. Huwezi kusikia wala hutokuja kusikia umemkuta Kize karewa barabarani.
Hizo unamaanisha Feruzi.
Kize namaanisha Feruzi ndio. Huwezi ukaja kusikia wala ukaja kuona kalewa akiwa barabarani. Kwa hiyo ni mtu ambaye romance tu za watu wana sababu zao, labda wenyewe ndo wanajua wanafanya hivyo kwa maana ipi.
Wanaamua kumchafua
Unaelewa? Yani kama kumchafua sijui, lakini ipo hivyo. Mimi naamini tu ni kumchafua mtu. Kwa sababu huwezi kumzungumzia mtu kwa mabaya aliyekuwa yeye mwenyewe mabaya yako hajawahi kuyazungumzia.
kwa namna
Kwa namna yoyote.
labda wewe kama kijana wake, kwa sababu ukiwa kwenye kundi obviously tunakutafsiri kama msanii wake, kijana wake kwa namna yoyote. Imeathiri kwa namna yoyote kundi lenu hivi ambavyo wanakuwa wanamzushia kwa sababu kwenye familia ukimpiga, ukimuua baba inamaanisha unataka familia ife njaa. Kwenye kundi lenu la Wabeshi, muunganiko wenu, imewaathiri kwa namna yoyote ile?
Sisi haijatuathiri, sisi kazi zetu zilikuwa zinafanyika na zinaendelea kufanyika na ziliendelea kufanyika kwa kipindi hicho ambapo tulikuwa pamoja. Kwa hiyo nikisema kutuathiri, yeye ni mtu ambaye anajua kabisa haya mambo yanaongelewa kwa sababu fulani.
Mimi star.
Yeah, yeye ni star, labda mzigo wa mwiba, unajua ukishaubeba lazima uumie. Unajua? Kwa hiyo aliweza kumaintain na akapuuzia. Kwa hiyo hawezi kustopishwa shughuli zake kwa sababu ya maneno ya watu. Ingekuwa kweli labda ingemwathiri zaidi na mngeona anavyoathirika hata kimwili, kinini, kiafya, hivyo, lakini ni mtu ambaye yuko sawa na maisha yake na anaendelea na maisha yake. Ndio maana aliweza kutubeba hata sisi, familia kubwa. Mtu mwenye matatizo ambaye alikuwa anazungumziwa kubeba familia yenye watu zaidi ya hata 50 huko, ni uongo shehe.
Angekuwa na matatizo ya unga aweze
Ni uongo, yani ni uongo. Tunaona unga watu wanaujua. Na mimi siwezi kusema kwamba natetea, siwezi nikatetea kitu kama hicho. Mimi naongea kitu ambacho kiko real na kijua na kifahamu, kwa sababu mimi mwenyewe kinaniumizaga na sikutegemea kama unaweza ukaniuliza swali kama hilo, kwa sababu nilikuwa najua labda tutaulizana vitu vingine tu. Lakini ni wazi kwamba mimi mwenyewe huaga nikisikia hicho kitu kinaniuma. Unaelewa? Naona kabisa kwa nini wazungumze kitu ambacho huyu mtu hakitumii. Unaelewa?
Yeah. Okay.
Yaani wanamsababishia mtu. Sasa sometime unaweza kawa naona sasa nilikuwa nastahili kufanya hichi, sasa inabidi kwanza nianze kujiuliza kuhusu hichi ili kikisha hichi ndio nifanye hichi. Unajua ni mbinu tu za binadamu hivyo.
Kumchafua tu.
Kumchafua like that.
Njozi, wewe kabla ya kufika Wabeshi, watu wanaweza kama wamekufahamu baada ya kuona umetoa ngoma na Wabeshi, ngoma zako zinasikika mtaani, unaweza kuwa wanakufahamu. Sisi ambao tunazunguka tunakutana na maproducer tunakufahamu, ila kuna watu hawajui sasa huyu Njozi mpaka amekuja Wabeshi, background yake ya muziki ikoje mpaka naye anatambulika. Kwa nini Njozi Mapozi, Njozi Planet? Wengine wanakufahamu kama Njozi, sio gani tunakuita Njozi Mapozi, lakini ni Njozi Planet. Ilikuwaje mpaka tunakuja kukuta Wabeshi? Historia yako ya muziki ikoje zaidi?
Na historia yangu ya muziki imeanza tuseme labda shule huko. Yaani mimi ni mtu ambaye nilishaanza muziki kabla kuingia official kufanya. Nimeanza muziki kwa kuupenda. Muziki unanipeleketa ndani ya moyo. Nikafikia hatua kwenda kuufanya sasa. Na naweza nikasema nilikuwa na bahati kwa sababu mimi msanii wa kwanza kufanya naye kazi, yani nimeingia studio kwa mara ya kwanza na nirekodi kwa mara ya kwanza. Kazi yangu ya kwanza kabisa nimefanya na msanii mkubwa Nimefanya na kaka Mandojo.
Mmoja na Mandojo.
Nimefanya na Mandojo. Yaani naingia first time studio. Mtu wa kwanza kufanya naye kazi ni Mandojo. Ka appreciate, kanipenda, kakubali ninachokifanya, kaniamini, kaniambia mdogo wangu hapa mimi nitakuwekea kitu.
Ilikuwaje?
Nimefanya verse yangu, kapiga chorus yake moja kali sana, goma langu likakamilika, nikalihifadhi sehemu.
Vibe yake ilikuwaje? Umekaa na Mandojo, mtu ambaye huenda umemsikiliza miaka yako mingi ukiwa maskani, unapokuja ya unakuwa nini, unakuja kupata nafasi ya kufanya collab na mtu ambaye wewe ni shabiki yake.
Nilikuwa mdogo pia. Vibe ni kubwa. Vibe ni kubwa pia, inakuwa kama blessing. Unajua mabrother sometimes wanaweza kukubless kutokana na jinsi wanavyokusikia. Unajua anapenda kitu chako, anakubless.
Anakubless.
Anaona mdogo wangu hichi kitu hichi na kuongezea jambo hapa. Ili kiwe hivi. Na kweli unaona kabisa ameongeza jambo na kimekuwa vile. Kwa sababu ningekifanya mimi peke yangu sidhani kama ile ngoma ingekuwa hivyo. Na naiongea hii nyimbo sijawahi kuiachia. Kwa hiyo hata mashabiki wangu, watu wangu wanaweza kujiuliza hii nyimbo unayozungumza ni nyimbo gani? Ni nyimbo ambayo tu mimi nishaifanya.
Ipo tu ndani
Ipo tu ikawa imetulia hapo, mipango mikakati inasubiriwa ili endelee kufanyika jambo lingine.
ije itoke.
Pia brother naye alikuwa ana ruti nyingi za China, wapi, natamani ile nyimbo iende na video.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunapishana hivyo. Ya, na mambo yake, maduka duka yake huko.
Kwa harakati nyingi.
Hivyo yani harakati nyingi, afu ukiangalia sasa hao kaka kubwa nao katika mziki kidogo kama wamekuwa wana ubizi napo, yani hawapo sana.
Yaani kwa sababu washa accomplish vingi ustar.
Wamesha accomplish vitu vingi, wana ustaa, wameshapata vitu vingi, wanaelewa. Kwa hiyo anakuwa mtu fulani tu ambaye anafanya labda kwa sababu kuna watu wake wanatamani kumsikiliza.
Sasa Njozi, sisi tunatakiwa tukutafsiri wewe kama rapper au MC, kwa sababu kuna sehemu nilikuwa nimepita nikakuta washikaji wanasema kuna tofauti ya rapper na MC, na wao wakawa wananipa tofauti zao. Sisi tukutafsiri wewe kama nani?
Mimi ni rapper.
Rapper.
Mimi ni rapper. Kwa sababu kwanza mimi nina uwezo wa kubadilika. Mimi usishangae nikaimba. Yaani ni mtu fulani ambaye flow zangu za kubadilika badilika hivyo.
Kuna change.
Mimi ni rapper.
Lakini sio MC.
Sio MC, mimi sio MC, mimi ni rapper.
Ni nini kinawatofautisha ninyi malapa na MCs?
Ma MC mara nyingi huwa wanafuata misingi ya hip hop. Hawaondoki. Ma MC wapo kwenye misingi ya hip hop, hawatoki. Ndio tofauti kati ya MC na rapper.
Wow.
Rapper yeye anafanya rap, unaweza kukuta kesho kabadilisha rap yake imekuja imefanana kidogo na muziki mwingine, unajua hivyo.
Lakini MC yeye anakaa kwenye misingi.
MC kwenye misingi. Ananyoka mule mule.
Labda unaposema MC kwenye misingi, unaweza ukatupa na mfano kidogo kwa MC wa hapa Bongo hata mmoja?
Ma MC ndo kama hao akina Songa labda, akina One Incredible, akina Disaster, Vina wale.
Yeye ndo ma MC.
Wale ni ma MC.
Marapa ndo kama nyie.
Marapa ndo kama akina Lanyunya, akina Country Boy, Money Central Zone, Njozi Planet, yeah, hivyo.
Nakubali. Okay. Kwa kumalizia sasa, labda sisi ambao tunatamani kumsikiliza Njozi Planet, tunatamani kusikiza labda kazi mpya, tusubiri mpaka miaka mingapi? Sasa hizi ni miaka miwili hatujasikiza kazi za kundi, hatujasikiliza kazi yako. Tusubiri mpaka muda gani tutakapokuja kuanza kusikiliza kazi za Njozi?
ASAP. ASAP.
Yeah?
ASAP, soon as possible. Utasikia kazi zangu kwa sababu sasa hivi nipo katika, nilistop kidogo muziki kwa sababu nilikuwa katika maandalizi ya kazi za filamu. Kama nilivyosema hapo awali, mimi ni mtu ambaye kwenye filamu napo wananichukua. Umeona, kwa hiyo nilikuwa kwenye kazi za filamu, kwa hiyo ukiweka mguu sehemu fulani, inabidi sehemu fulani stop kidogo ili uweze kufanya kizuri zaidi huko. Kwa hiyo lakini nikamilisha hili, hizi vitu vitatoka kwa sababu vitu vipo, store vimejaa mchele.
Okay. Umesema kwenye filamu, yaani inamaanisha unaigiza au wewe ni man behind?
Mimi naigiza, mimi naweza kaigiza. Pia huwa na edit.
Hapo pia ni editor.
Pia na edit.
I say. Bana, tulikuwa tuko na Njozi Planet kama ambavyo umemsikia, ni kutoka Wabeshi na ni kijana wa Feruzi, sisi tunamuita hivyo. Cha msingi usahau kusubscribe kwenye channel yake na kuendelea kumfuatilia. Inafahamika kama
Channel unaweza ukafuata katika, ukitaka unipate mimi zaidi utanipata kama Njozi_planet1 hiyo Instagram. Lakini kazi zetu nyingi ziko kwa Feruzi mwenyewe.
Kwa Feruzi mwenyewe.
Kwa hiyo ukiingia kwa Feruzi unazipata.
Nyinyi bado hamna
Sisi hatujai kufungua akaunti ya Wabeshi.
kwa Feruzi mwenyewe.
Kwa Feruzi, yeah.
Okay, kama ambavyo umesikia, ukitaka kupata kazi za Wabeshi na kumsikiza Njozi Planet, kazi zote nenda kwa Feruzi. Mimi naitwa John Mwonga na hii ni Machinga TV. Kwa heri.